Habari na karibu tena Maujanja Zone. Leo nitakuwa nikikufahamisha kuhusiana na ujio wa pete ya Samsung Galaxy. Ndio. Kwa hiyo Samsung Galaxy wamekuja na kifaa kipya kinachofahamika kama Samsung Galaxy Ring. Kwa hiyo leo nitakuwa nikikufahamisha kila unachohitaji kujua kuhusiana na ujio wa Samsung Galaxy Ring. Sasa Samsung imejipanga kuingia mwaka 2024 na ujio wa kifaa kipya cha kuvaliwa mkononi. Sasa uvumi unaongezeka kwamba pete hii ya Samsung Galaxy inaweza kuzinduliwa mapema mwakani, ambapo itakuja na ujio wa Samsung Galaxy S24, simu mpya kabisa kutoka Samsung, au Samsung Galaxy Z Fold 6. Lakini sasa nikusanue kuhusiana na vitu gani ambavyo vimeundwa au muundo halisi wa pete hii pamoja na vitu ambavyo vinaweza kuwa ndani ya hii pete, yani features za hii pete na kipi bora ama kipi kitawavutia watu kuhitaji kuwa na pete hii, ambapo Samsung wanaendelea kuitengeneza na tunategemea hivi karibuni watu watakuwa tayari wanaweza kununua na kuwa nazo. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunatarajia pete ya Samsung Galaxy kuwa nzuri kabisa na yenye muundo wa pete kama pete zingine, lakini sawa na sifa za vifaa vingine. Kwa hiyo pete hii kutoka Samsung kuna uwezekano mkubwa kuwa itakuwa na kifaa kilichofungwa chenye uwezo wa kufuatilia mapigo ya moyo kilichojengewa ndani kabisa ya pete hii. Lakini kitu cha muhimu kwa vifaa vyote vya kuvaliwa, nikiwa namaanisha Samsung Watches na vitu vingine vyote, hichi ni kitu cha muhimu ambacho wapendeleaji wa vifaa hivi huwa wanatizama sana. Yani vifaa hivi huwa vinapendelewa sana kuwa na mfumo huu wa kusoma mapigo ya moyo. Lakini pia pete hii itakuwa na mfumo wa ufuatiliaji wa shinikizo la damu, nikiwa namaanisha blood pressure. Kwa hiyo pete hii itakuwezesha wewe kufahamu mfumo wako wa shinikizo la damu, yani itakuwa ikikupa update kupitia simu yako ya mfumo wako wa pressure, mapigo ya moyo pamoja na utambuzi wa ndani kabisa wa mapigo ya moyo. Lakini features na mambo haya ya uchunguzi wa masuala ya kiafya yanaweza kaifanya kifaa hichi cha pekee kabisa kutoka Samsung kikachelewa kutufikia, kwa sababu hali hii itahitaji kichunguzo kwanza kutoka kwenye mamlaka husika zinazodili na masuala ya vyakula pamoja na madawa. Kwa hiyo inawezekana suala hili likachukua miezi kadhaa kukamilika. Lakini kikubwa kutoka pete hii ya Samsung Galaxy ni kwamba itakuwa na uwezo wa kufuatilia usingizi wako, lakini pia viwango vya oxygen katika damu na muundo wa mwili. Hayo yote ni mambo ambayo tunayategemea, lakini japo hatuna uhakika sana, lakini ni mambo ambayo Samsung yamekuwa wakipambana na ushindani mkubwa katika kutengeneza vitu vyao, hasa hasa kwenye hizi vifaa vya kuvaliwa mkononi. Kwa hiyo ni jambo jema na ninatumaini uko na jambo unaweza kuzungumza kuhusiana na pete hii, na ningependa kusikia komenti yako kiniandikia hapo chini. Hii ni Maujanja Zone, kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe na kuendelea kuwa nasi. Asante.